Moja kati ya stori ambazo zilikuwa kubwa na zimekuwa zikifuatiliwa kwa muda mrefu sasa ni pamoja na hii ya kwake Diamond pamoja na Alikiba. Inasemekana wawili hawa hawako sawa kwa kipindi kirefu sana, na hata katika kukutana kwao kumekuwa kuna utata zaidi, na mpaka hivi sasa watu hawajajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake Diamond Platnumz lakini pamoja na Alikiba. Sasa katika pita za huku na kule nikakutana na hii story na nikasema acha nikusogezee. Hii ni story ambayo inamhusu mdogo wake na Alikiba. Leo alikuwa katika kipindi cha Clouds, leo tena, na akafunguka mawili matatu. Wakati anafunguka akaongelea swala ambalo linamhusu Diamond pamoja na Alikiba. Lakini kabla sijakufikisha kile ambacho amekisema, nadhani unakumbuka siku ya jana msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz aliweza kuachia EP yake ambayo iko na nyimbo 10, lakini katika nyimbo 10 hizo nyimbo ambayo inaitwa Nawaza. Hii nyimbo humo ndani ukisikiza vizuri basi utamsikia amemtaja Alikiba, na amemtaja Alikiba kwamba anawaza ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake yeye na Alikiba kwa kipindi chote hicho, lakini akiwaza anaona ni ushamba na ujana tu wa kugombania mashabiki. Na ukiangalia hii nyimbo ndio nyimbo ambayo ina trend, ndio nyimbo ambayo inafanya vizuri saizi kwenye mitandao mbalimbali, iko namba 1 kwenye YouTube trending hapa Tanzania, na watu wengi wamekuwa wakiongelea, wengine wameiomba iwe inarudiwa kuchezwa mara kwa mara, lakini nadhani hii yote inawagusa kutokana na mashairi ambayo ameweza kuandika humo Diamond kwamba yanaendana sawa na historia yake ambayo amekuwa akiishi kwa kipindi kirefu. Sasa mdogo wa Alikiba leo alikuwa katika kipindi cha Leo Tena Clouds kama nilivyokuambia hapo awali, lakini story ambayo ameweza kuiongelea pale ni kwamba anawishi siku moja bifu kati ya Diamond Platnumz na kakake Alikiba liweze kuisha na kuwaona wawili hawa wakiwa pamoja au wakikutana waweze kufanya project. Akasema kwamba washakutana pamoja mara nyingi na kukaa, shida ni mizizi ambayo imetengenezwa toka mwanzoni na watu tofauti tofauti ambao walikuwa wanalinganisha hawa wasanii kama wana bifu au namna gani vipi, lakini story imekuwa hivyo. Lakini yeye bwana anawishi kuona wawili hawa wanakaa chini na kuamua kuwa pamoja kama marafiki au ndugu, lakini pia kama wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, basi ni vizuri wakayamaliza na wakaendelea kufanya project nyingine ili kusukuma huu muziki wa Bongo Flava. Na hiyo ndio ilikuwa kauli yake mdogo wake na Alikiba. Bwana, hii ni Msasa Media, fanya kama una subscribe, kucomment pamoja na kulike. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Bwana Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.